Naitwa Muhidini Saidi Komu, ni mwanachama wa chama cha msingi Kirimaboro namba 83. Kweli kabisa kumetokea sintofahamu baada ya kuonekana mtu shambani. Hatuwezi tukaita mwekezaji. Mimi mwenyewe binafsi siwezi nikasema mwekezaji kwa sababu hatujaidhinisha mkataba wote wa kuwekeza. Naweza nikasema huenda ni mauzo, watu wameuza au kwa vyovyote vile. Kinachotakiwa ni baada ya taratibu za kisheria kufanyika ndio taeleweka kwamba ni mauzo, ni mwekezaji. Kwa sababu taratibu za kisheria, mwekezaji huwa anafika na proposal yake kwa wanachama, mkutano mkuu ukiridhia ile proposal na ule muhtasari unaenda kwa mrajisi msaidizi wa mkoa, anaidhinisha ule, anaruhusu, mnakuja sasa mkataba unasainiwa. Sasa hivi havijafanyika, kwa hiyo ndio maana nasema mimi binafsi siwezi kusema uwekezaji kwa sababu hatujashiriki taratibu za uwekezaji. Huenda ni mauzo, huenda ni uwekezaji, lakini taratibu hazijafanyika kwa sababu shamba lile la vyama viwili na wote tuko na hisa sawa 50-50. Kwa hiyo ni Kimasio Rural Cooperative Society na Kirimaboro Rural Cooperative Society ndio wanaomiliki shamba hilo ambalo mwanzoni walinunua kutoka benki ya NBC likiwa na ekari 450.
Hivi vyama ni vyama gani?
Mimi naitwa ndugu Abbas Hatibu Kalanga, ni mwanachama wa chama cha msingi cha Kirimaboro. Ni kweli kabisa tumesitishwa sana na taarifa hizi, kuona mtu yuko shambani anaendelea na ujenzi ambao wanachama kwa ujumla hatujafahamishwa chochote kwenye eneo letu la shamba. Na tunapojaribu kuwahoji hawa viongozi hawatupi majina, hawatupi majibu sahihi. Tumekuwa tumebaki mahali ambapo sintofahamu, na tunapotaka lile shamba kwa ajili ya maendeleo yetu, hawa watu wachache ambao ni bodi ya watu wachache kabisa wanatuzunguka, wanazunguka na viongozi wetu, wanazunguka kwa waheshimiwa madiwani kusema kwamba wao wanataka kuchukua eneo lile kwa ajili ya manufaa yao, ambapo si kweli. Shamba lile ni la wanachama wa chama cha msingi, na sisi tumeridhia kwamba pale patajengwa hospitali, na hoja hiyo ilishaletwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama na tukaridhia, isipokuwa ilikuwa ni bodi ikakae na bodi nyingine ya Kimasio ili wawaeleze hili jambo. Tulipopata hizi taarifa kama wanachama, tuliona msaidizi wetu wa kwanza atakuwa ni mrajisi. Kwa hiyo tulijaribu kuorodhesha majina kama wanachama, tukapeleka malalamiko yetu na tuhuma hawa tunao watuhumu, tukapeleka majina kwa mrajisi, tukitaka mrajisi atuitie mkutano. Lakini pamoja na mrajisi kupeleka majina, tulikubaliana na mrajisi, na mrajisi aliita ule mkutano. Badala ule mkutano kuita hapa, akauita kule Kimasio. Ukawa ni mkutano ambao haukufanikiwa na watu wote walikuwa shambani wakimgoja mrajisi. Ina maana kwa namna moja au nyingine mrajisi wetu ni mpotoshaji.
Ni Wilbard Joseph Malia, lakini jina nalojulikana ni Kitorimba wa Kitorimba. Mimi nilikuwa mwanachama wa shamba hili. Shamba hili wamenunua baba zetu. Nilikuwa baada ya babangu kufa nikawa mwanachama namba 355. Nilivyoanza tu kuuliza masuala ya mapato na matumizi ya shamba hili ambalo limenunuliwa na wazazi wetu 1967, basi nikafutwa wanachama. Wakaleta namba mpya za wanachama, mimi nikawa excluded. Sikuchoka, nikaona shamba hili linaendelea kutumika visivyo, nikamobilize watu, tukatenga eka 15 ikajengwa Masoka Secondary School. Kuna kizungumkuti kiko hapa. Baba yangu amekufa, ndiye alinunua shamba, mimi sio mwanachama. Sina bona fide claim of right under section 8 of Penal Code chapter 16 of Revised Laws ya kumrithi baba yangu. Sasa wakiona unahoji unapigwa chenga chenga. Nikaona sasa dawa ya chenga nini? Uhuru haupatikani bila kupigana. Hata Nelson Mandela alipigana akawekwa kizuizi, lakini akaja akawa rais wa nini? Mimi siombi urais.
Kwa majina naitwa Rodrick Wilbard Shio, natokea Kimasio. Jambo hili linalozungumzwa hapa ulilosikia mkutano leo ni kubwa sana, na inavyoonekana viongozi wa ushirika kwa maana ya Kirimaboro Na kule Kimasio wameshindwa kulibeba, na kwa mtizamo wa haraka haraka ni kwamba wana maslahi yao binafsi, kwa sababu wanachama wengi wanalalamikia juu ya maamuzi haya unayosikia ambayo hayaeleweki sawa sawa, aidha ni mwekezaji au ni mvamizi au ni kitu aina gani, kwa wanachama hawalijui. Sasa ukiangalia kwa namna hiyo na linashikwa na viongozi, kama unavyosikia ameenda siku kwa OCD wapi wapi, ni viongozi sio wanachama. Kwa hiyo maana wale viongozi kwa tafsiri nyingine pamoja na mrajisi wameshameza ndoano, wamemeza ndoano. Sasa inawia ngumu, tunafanyaje kutoka kwenye hili jambo? Mimi nafikiri mpaka hapa ilipofikia sasa hivi kwa hali ilivyo na hali ya wanachama na maeneo mengine, kwa sababu watu wengi wanataka maendeleo, mpaka hapa ilipofikia sasa hivi ni serikali kuingilia kati, mrajisi mkoa aingilie kati. Hicho kinachosemekana ni uwekezaji au ni uvamizi, hatuelewi sisi wanachama ni uvamizi, ila kwa viongozi wale bodi ambayo imepewa mamlaka na wanachama wamechokifanya wao ni kama wamepeleka mvamizi shambani, kwa sababu wanachama taratibu za kuingia hizi kuleta mwekezaji kwenye eneo la wanachama linajulikana, ila hizo taratibu hazijazingatiwa. Huwezi ukamleta mtu baada ya uje uambie watu kwamba kuna mtu pale, wakati utaratibu unataka kwanza kabla ya mtu kuingia wanachama wafahamu, warizie, waangalie kipengele kwa kipengele, kimanufaa kwao, ake manufaa kwao, alafu ndio wanaamua. Lakini lililoendelea mpaka sasa hivi ni kwamba ni interest ya viongozi na mrajisi.